Ya this is Swahili Talk Radio up to date. Mnamuona hapa hewani ni Rehemankalami na waletea hiki kipindi ambacho kinakuwa kila wiki, kipindi chetu cha Swahili Talk Radio up to date. Leo nilikuwa nataka kuongea na nyie kuhusu vitu vitatu. Tutaongea kuhusu hali ya hewa, tutaongelea kuhusu mambo ya sanaa na pia tutaongelea kuhusu kinachoendelea hapo Tanzania, Dar es Salaam. Kuhusu hali ya hewa hapa Denmark sasa hivi anaanza kuwa hali inabadilika ya hewa, inatoka kwenye baridi, tunaanza kupata kijiupepo fulani, kijiupepo na kijijoto fulani kinaanza. Miti inaanza kuota maua na majani pia ya kijani yanaanza kuja taratibu. Kwa hiyo kwa ujumla hali ya hewa sasa hivi inafanya kidogo watu wanapata kuchangamka na kufurahi na kutarajia sama iko njiani. Hiyo ndio hali ya hewa ya hapa Denmark hivi sasa ninavyoongea. Na kuhusu mambo ya arts, kwamba Denmark inaalika wanamuziki wawili kutoka Tanzania ambao watakuja kutumbuiza hapa Aprili. Wanamuziki hao wanatokea katika kikundi au lebo ya WC Wasafi wanaita, ambacho ni lebo ambayo ni kubwa sana Tanzania, ambayo mwimbaji maarufu Diamond Platnumz ndio msimamizi wa lebo hiyo. Hiyo ni kuhusu kidogo mambo ya sanaa na mziki kama kawaida. Lakini pia tulipenda kuambia kwamba Watanzania wengi ambao wako Denmark wako kidogo na hofu ama kidogo kuwa na kutaka kujua nini kinachoendelea, curiosity labda pia naweza kusema, kwa sababu vitu vingi vinaendelea Tanzania this moment, kwa sababu kuna waziri ambaye ni Waziri Nape amesimamishwa kazi na kuteuliwa waziri mpya, na pia inavyosemekana katika social medias ambazo zinaandika vitu tofauti this time, wanaandika kwamba tukio ambalo limekuwa likiongelewa kuhusu meya wa jiji la Dar es Salaam kwamba ni issue ambayo imemfanya Waziri Nape asimamishwe kazi, lakini hamna mtu anayejua kwamba ni ukweli kwamba waziri huyo kasimamishwa kazi kwa sababu ya hiyo issue ambayo ina wa include wenye media ya crowds. Sasa ndio hicho kinachoongelewa mpaka dakika hii, hamna mtu ana uhakika, lakini watu wote tuko katika uchunguzi na kutaka kujua, na pia tunataka kusikia hasa japo wahusika watavotoa tangazo rasmi la kwa nini waziri huyo akasimamishwa kazi. Na pia tunaona vitu vingi kwenye media kwamba wako wa kamati ya waandishi wa habari kwamba wanaongelea kwamba wagome kutoa matangazo katika issue za serikali. Ni kitu ambacho kinaongelewa pia, ni kitu ambacho kinatushtua sana watu ambao tuko mbali ya Tanzania. Ina maana kuna vitu vingi vya serikali tutashindwa kuvijua. Kwa hiyo hicho ndio kitu kinaongelewa sana. Pia kuna watu wanaongelea kwamba wanaongelea kwamba mambo yote haya yaliyoendelea, hii issue ya crowds na issue ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni kitu ambacho kinaingiliana na kwenye ile kampeni kubwa ya muhimu sana ya kusimamisha mambo ya madawa ya kulevya. Ndio imekuwa kama vile interruption fulani hivi kuja kuzimazima kwamba ile kampeni yani kama vile izimiki, na ni kampeni ambayo kwa personal naona ni muhimu sana, na watu wengi wanalani kitu hicho. Kwa nini haya mambo ya hiyo issue ya kwamba ya huyo mchungaji na sijui hiyo video na sijui kadhaa nje iende ikaingie katikati iweze kukwamisha ile project ambayo ni muhimu sana ya kustopisha madawa ya kulevya. It's very sad kama iko hiyo, yani vitu viwili hivyo vinaingiliana. Kwa hiyo tunatarajia kujua zaidi, na tunatarajia pia waandishi wa habari warudi uwanjani waendelee na kazi yao, kwa sababu muhimu kwa sisi wote kujua kinachoendelea katika nchi yetu kwa ujumla. And this is Swahili Talk Radio. Mtangazaji wako hapa ni Rehemankalami, ambaye ninajitahidi kutafuta salamu za hapa na pale na kuzirusha katika chombo chetu hiki na hapa kwenye studio yetu Silkebo ya Swahili Talk Radio.